Leo nataka nikuulize swali dogo tu kwamba ex au mpenzi aliyekuumiza, aliyekutesa, aliyekuhangaisha, leo wewe hapo ulipo unamwazia nini? Yaani ndani ya mawazo yako, ndani ya fikra zako juu yake unamwazia nini? Inawezekana nikipiga picha nikakaa nikaona, inawezekana unamwazia mabaya. Kwa nini asife? Kwa nini asipate matatizo? Kwa nini hata yule mpenzi aliye naye, yani wote wasipotee au asimkose au maisha yake, kwa nini asipigwe akaanza kuhangaika na kusumbuka? Kwa nini asipate majanga? Ni kwa sababu eti amegeuka ni adui. Alikuwa ni mpenzi, sasa si mpenzi. Alikuwa ni mtu wa karibu yako, sasa si mtu wa karibu yako, amekuwa ni adui. Sasa matokeo ya wale watu wabaya kwenye maisha wanapotokea, yafaa tuzingatie hichi ninachoenda kukitamka dakika hii hapa. Ni kwamba hivi, adui yako akiwa na njaa mpe chakula, tena akiwa na kiu mpe maji ya kunywa, maana utatia makaa ya moto kichwani pake na Bwana atakupa thawabu. Hayo maneno nahisi umeyasikiliza kwa makini, na hayo maneno ndio yatakufanya na yanakuhitaji. Kwa nini usimlilie ex wako? Kwa nini usiteseke juu ya ex wako? Wala mtu yeyote aliyefanya mabaya juu yako. Mtu yeyote aliyefanya mabaya juu yako, wewe usifanye mabaya juu yake. Usimwazie mabaya, usimnenee mabaya, usimfikirie kama mtu mbaya. Unachotakiwa wewe ni kumbariki. Akitaka maji mpe, akitaka ana kiu mpe maji, ana njaa mpe chakula. Nikiwa na maana gani hapo? Ana maana gani hapo? Ina maana kwamba ukishamwachilia mtu, ina maana unampa kile kitu anachokihitaji. Alitaka ukae mbali, alitaka usimsumbue, alitaka usimpigie simu, alitaka usimbembeleze. Fanya hivyo hivyo. Ina maana kile kile anachokihitaji ukimpa, ina maana umemkalia makaa juu ya kichwa chake, umemwashia moto juu ya kichwa chake. Ina maana anaenda kuathirika, kuumia na kusumbuka. Lakini unavyozidi kumbembeleza, kumlilia, kutia huruma juu yake, ina maana wewe sasa unachukua makaa yake na maumivu yake unayabeba ndani ya moyo. Maisha yako usipambane kubeba makaa na moto wa ex wako juu ya maisha yako. Unachotakiwa ni kumwachilia, kumtimizia kila anachokihitaji, kumfanyia kila anachokihitaji, na hiyo ndo itakuwa ni tiketi na pigo kwenye maisha ya ex wako. Na hapo hatolala, hatosinzia, hatofanya chochote mpaka akulilie, akubembeleze, akupigie magoti na akimbie kwa speed kurudi kwako, kwa sababu tofauti na hapo, pigo analolipata kule, moto unaomwakia kule, hakika nakupa uhakika haujawahi kutokea duniani. Naitwa Kocha Johaness John, nawapenda sana. Kuwa na amani, kila kitu kinawezekana kwenye maisha yako. Asante sana. Be a shining star. Asante.